Kutafakari, kuhojiana nafsi zetu, nafsi za ndani, kuziambia kwa habari ya uweza na nguvu na ukuu wa Mungu. Mahojiano ya mtu mwenyewe binafsi na Mungu wake, mahojiano ambayo yanakufanya wewe uzungumze na Mungu binafsi, mahojiano ambayo unajiuliza ya kwamba Mungu ilikuwaje mpaka akaumba hizi mbingu, ya kwamba kumbe Mungu ni mkuu, ya kwamba kumbe Mungu anaweza, ya kwamba Mungu anaweza, ya kwamba Mungu ameweka hii miti inaweza kupumua pasipokuwa na oksijeni, ya kwamba Mungu ameweka mwanadamu anaweza kutembea pasipokuwa na chaji, ya kwamba jua lisiloweza kuzimika, huyu ni Bwana. Hayo ndiyo mawazo ambayo tunaioji nafsi yetu kutafakari ya kwamba kumbe Mungu ni mkuu. Ndio maana ukitaka kutafakari inahitaji eneo maalum la utulivu. Kwa nini? Haihitaji kusikia sauti nyingine, inahitaji wewe uongee na mtu wa ndani kuhusu lile jambo ambalo unalifikiria mbele za Bwana. Kwamba hauhojiani na mtu, lakini unaangalia, alafu unaanza kujihoji wewe na nafsi yako ndani. Wewe unaweka connection na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.